Katika wanasiasa kuna wakati ilikuwa sina wasiwasi nao hata kidogo, ni Mheshimiwa John Heche. Lakini nadhani Heche sasa ana shida mahali. Tunaomba wataalamu wa afya wakampime mkojo, lakini pia nahisi atakuwa na tatizo la afya ya akili. Na tatizo hili la afya ya akili mara nyingi watu walioshambuliwa na minyoo mingi, minyoo. Ile minyoo inasababisha kuwashwa, kupoteza kumbukumbu na kutokuona vizuri. Kwa tunaomba wataalamu wa afya wampatie John Heche dozi ya kutosha, lakini pia wakampime mkojo. Maana huko nyuma Heche hakuwa hivyo. Huyu Heche tunaona kwa sasa kama kuna mtu anamtia ujinga huyu, anamtia ujinga Heche. Heche huko nyuma hakuwa hivyo. Tunaomba wakishapima mkojo na wakampa zile dawa za minyoo sanjari na matibabu ya kutosha, Heche basi ataamka, ataona maendeleo yaliyofanywa na serikali hii, ataona mabarabara yalivyotengenezwa, ataona madaraja, ataona vifaa tiba, ataona hospitali, ataona uchumi umekua, akishapona minyoo na kupimwa mkojo. Lakini huyu Heche huku nyuma hakuwa hivyo. Huku nyuma Heche hakuwa hivyo. Kuna mtu anamtia ujinga, na ukishatiwa ujinga mara nyingi ukaamini jinsi ulivyotiwa ule ujinga, basi unakuwa unaamini ule ujinga. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wa afya waweze kumsaidia Heche. Heche huko nyuma hakuwa hivyo. Aamke, ataona umuhimu wa mwanamke katika jamii, ataona heshima ya mwanamke katika jamii na familia pia. Heche ataona utawala bora. Heche ataona, na Heche akishaona wanaomtia ujinga hawa atawaambia sasa msinitie ujinga mimi. Atawaambia. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wa afya wazingatie kumpa dawa ya minyoo, wampime mkojo, ipo kitu watagundua. Kwa hiyo Heche nyuma hakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi najua Msoma atoki mtu fara. Lakini anakuja mtu anatokea hivi anatiwa ujinga Msoma, kijana wa Msoma unatiwaje ujinga? Yaani mtu anakutia ujinga na unaelewa. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wa afya wazingatie hilo. Heche huko nyuma hakuwa hivyo. Asanteni sana.